Karibuni sana Kiswahili ni Rahisi. Leo tunaangalia sifa na umuhimu wa Yona. Yona ni mumewe Sara na wakiwa na Sara wana watoto watatu, wana Neema, Azna na Salome. Kwa hivyo Yona ni babake Neema, Azna na Salome, na ni mwanakijiji mwenye umri wa karibu na miaka 66. Kwa hivyo kabla ya kudondoa sifa, ni vizuri nikuambie ujipatie nakala ya mwongozo wa mapambazuko ya machweo na hadithi nyingine. Utaweza kuandika, kuwasiliana nasi kupitia ile nambari pale, na kutuma nakala hii sehemu yoyote nchini ni bila malipo yoyote. Kwa hivyo tuangalie sifa au hulka au tabia za Yona. Yona ni mwenye kuwajibika. Anawajibika kuwapeleka mabinti zake shuleni. Baadhi yao kama vile Neema na Azna wamehitimu elimu ya chuo kikuu. Ni mkali. Ni mkali kwa sababu anamuuliza Sara kwa ukali ni jambo gani kubwa ambalo amefanyiwa na Neema. Linaloshangaza ni kwamba amesahau kuwa Neema huyu alikuwa amewaajiria wafanyikazi wa kuwasaidia pale nyumbani. Ni mlevi, anashiriki vileo na wanaume wenzake. Hata tunaona kuwa fedha alizotumiwa na Neema kwa ununuzi wa dawa anazitumia katika ulevi akiwa na wazee wenzake. Ni mwenye masikitiko. Anasikitika kwamba Sara na mabinti zake huwa wanazungumzia kuhusu ulevi wake na utegemezi wao kwake, yaani utegemezi wake kwao, jambo ambalo Sara analitupilia mbali akisema halijawahi kutokea. Tano, ni mwenye subira. Ni mwenye subira kwa sababu yuko tayari kumsubiri Daina aje nyumbani ampikie akiwa pamoja na Sara kutokana na maradhi yanayomkumba mwanamke huyu. Yaani mwenye subira kwa sababu anasubiri Daina aje ampikie, kwa sababu alikuwa ameagizwa ampikie na Sara. Kwa sababu tunajua vizuri Sara hangeweza kumpikia kwa wakati huo kwa sababu ya kuugua. Ni mzembe. Ni mzembe kwa sababu anazembea kazini hadi kufikia kiwango cha kupigwa kalamu na wakubwa wake, na hii ni kwa sababu ya ulevi wake. Na hata si ule ulevi zaidi, ni kule kushindwa kwenda shule kikaida. Ni mwenye shukrani. Anamshukuru Neema kwa kumleta mamake nyumbani kutoka jijini alikuwa ameenda kupata matibabu. Ni mcheshi. Anazua ucheshi kwa kusema kwamba wajukuu wake wanaoishi mjini hawatambui tofauti ya kondoo na mbuzi, wote kwao ni kondoo. Ni mwenye bidii. Na Yona ni mwenye bidii kwa Kwa sababu tunaambiwa kabla ya kuachishwa kazi ya ualimu kutokana na ulevi, alikuwa ni mwenye bidii sana masomoni. Kando na kufika shuleni asubuhi na mapema, alikuwa anafunza vizuri, na ni kutokana na hili ambapo alipata zawadi kutoka kwa wazazi na serikali. Ni katili au unaweza kusema pia ni dhalimu. Tunaona anampiga mkewe Sara. Kwa hivyo anampiga mkewe kutokana na ukatili wake, hasa pale anapolewa, na ni kutokana na hili ambapo anakumbwa na msongo wa mawazo unaosababisha maradhi ya moyo. Ni mwenye maringo. Anaposumbuliwa na Beni kwa maneno mengi kwamba amemwacha mkewe Sara aende kuishi jijini na mabinti zake, huku yeye akibaki nyumbani bila wa kumsaidia, wa kumpikia. Anamjibu kwa maringo kwamba hiyo ndiyo raha ya kusomesha. Ni msomi, ndiye mtu wa kwanza kufuzu kutoka chuoni katika kijiji chao. Yaani ndiye aliyekuwa mtu wa kwanza kufuzu chuoni pale kijijini, na tunaelezwa kuwa kule chuoni aliacha rekodi nzuri sana ya masomo yake. Pia ni mwenye kukata shauri. Anakata shauri kwamba atauacha ulevi na kuanza kuishi maisha mengine mapya yasiyejua pombe ni nini. Ni mwenye masikitiko. Yona anasikitika kwamba kuwa mkewe ataishi na maradhi ya moyo aushi yake yote, ila tu atakuwa pia anayadhibiti kwa kutumia dawa. Ni mwenye huzuni, anahuzunika kwa kuwa anaona maradhi yaliyomkumba Sara yameathiri afya yake sana. Kumbuka kuwa Sara anaugua maradhi ya moyo yaliyosababishwa na msongo wa mawazo uliotokana na kwa Yona kumtesa mara kwa mara. Ni mwenye kushawishika kwa haraka. Tunaona au ni mwenye kushawishika kwa haraka. Anawashawishiwa haraka na wenzake chuoni aingilie ulevi, jambo ambalo anaridhia baada ya kushindwa kujifanyia uamuzi wa mkataa kutofanya hivyo. Kumbuka kuwa pia tunaelezwa pale kuwa mwanzoni analewa kwa kujificha, lakini changamoto za ndoa zinapoingia anaamua kulewa kabisa.